TCD inaishi kama tulivyoanza 1900, 2005. Hiki ni kitu kizuri sana, endeleeni nacho. A bird in hand is better than two or three in the bush. Kongamano hili limeonyesha vitu vinavyowakera watu, limeonyesha kiu kubwa ya kujifunza, na mimi nimefurahi sana kwamba kuna vijana hata wadiriki kusema tuko tayari kuwa viongozi. Endeleeni na hali hiyo. Sisi tunasema wazi, wazee tunahitaji vijana waweze kuendesha nchi hii. Hiyo moja. La pili, naanza kuona wasiwasi wa kitu kimoja, hili tujaribu kulifuta, pasiwe na kama vile uhasama kati ya vijana na wazee. Katika kila kaya kuna wazee, na lazima ujiulize umetoka wapi? Umezaliwa na wazee, na sikusema na mzee hivi. Kwa jamii, kati ya wazee na vijana, mpaka kwenye level ya kusema nyinyi wazee tuacheni. Ya nini? Ya nini? Vijana, nyinyi wazee tuacheni.
Rukaya, unasikia?
Hakuna issue ya kwamba sisi kwanza, mimi si mzee na watoto. Nafurahi sana watoto wakiexcel, nimetumia neno la Kiingereza. Nikiona mtoto wangu amefanikiwa, nafurahi sana, na natumaini kwa kusema hivyo labda na represent wazee wengi, wazazi wengi. Unaona mtoto wako amekuwa mbunge, ni furaha ndani ya nyumba. Lakini nyinyi wazee tuachieni. Nilikuwa na mbunge mmoja tulikuwa nakaa naye pale bungeni, kila wakati anasema, "Nyinyi wazee ondokeni." Siku moja nikakutana naye airport, nikamuuliza, "Baba yako ameshaondoka?" Alinichukia sana. Lakini hii attitude mimi nawaomba, hebu tuiache. Kuchukia wazee ndio utakuta mtu anachukua, wewe baba ametajirika, nimpige bunduki ili mzee aniachie mali hii. Tuache kupandikiza haya mambo, naomba sana vijana. La mwisho, mimi nafikiri TCD endeleeni kutafuta pesa zaidi ili mfikie watu wengi zaidi na zaidi vijana, na vijana wa kike na wa kiume. Maana kuna hilo jambo pia la nchi hii tunazungumza sana, wanawake, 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 na kuna wakati hata unakuta watu wamechaguliwa katika nyadhifa mbalimbali kama ma DC ni visichana vidogo vidogo. Ukoloni, wakati wa mkoloni, qualification ya kuwa DC, you are an anthropologist, unajua watu, sio umechekacheka na mkuu, na wewe nenda kwa DC. Nawaomba sana tusigawanye gawanye nchi hii. Wote tuna nafasi, wote tuna wajibu, na wote tunawajibika kujenga nchi hii. La mwisho kabisa, moderator, whatever you do, jiimarishe wewe, tafuta, tengeneza na ufanikiwe. Uzuri wa mzee tumeishi, tumeyaona, na nawaambia sio kitu cha kubuni. Usipokuwa mtu ambaye umeishi, uliyekamilika, watu watakuamini, Atakupa hata nyumba, huna hata mke, huna hata kishamba kidogo cha kulima. Unakuja kuniambia mimi nataka kuwa mbunge wako nikutetee. Unitetee nini? Hujajitetea wewe mwenyewe.
Lakini Mzee Cheyo, inawezekana hivyo vigezo vilikuwa ni vizuri zamani, sasa hivi inawezekana vigezo una followers wangapi labda.
Hiyo unajua, ndio maana nimewambia kuna issues za mfumo, kuna issues za sheria na vitu vingine ambavyo mmehitaji. Ni kweli kunazuia vijana kushiriki vizuri, nakubali, lakini mimi nasema unataka kuwa kuniongoza mimi, you must have lived well wewe mwenyewe ili uwe mfano. Lakini wewe ukimwona kama ndugu yangu amezungumza jamaa pale, wewe umeteremsha suruali mpaka hapa, sijui mpaka wapi, kiatu chenyewe kimeangalia juu, alafu unakuja "I want to be your leader." Leader gani?
Ukiwa wewe umekuwa a person,
Basi unaweza kusema kwamba angalau success niliyoona uliofanya wewe, unaweza kuwa na hamu na uwezo wa kuniletea mimi success. Samahani kama nimewakosea wengine, lakini huo ndio ukweli halisi. Asante sana.
Asanteni sana, asanteni sana nyote na asanteni wa
Pigania uhuru wa mkulima, na ndio maana tulipoanza tukawa nawaambia, nikawaambia Watanzania, na tulikuwa na ndugu yangu hapa, mkinichagua niwe president nitawajaza wote mapesa kibao. Na nimejitahidi kujenga kuwawekea watu mapesa kibao, lakini naona safari ya mapesa kibao ni ndefu. Lakini the idea ilikuwa kwamba system tuliyokuwa nayo ilikuwa ni mbaya. Mtu analima mwaka mzima, analazimishwa apeleke pamba yake kwa ushirika. Huyo mshirika hana hela, hamlipi. Mwaka unaofuata hamlipi, mwaka unaokuja hamlipi, wengine mpaka miaka mitatu minne, alafu ndio mnaanza kesi. Kasema hii haiwezekani. Njia ya kuwajaza mapesa hawa wakulima ni kuhakikisha napigania kwamba no cash no cotton. Na nikawa nawafundisha hata wakulima kwenye majukwaa nilipokuwa tuna na kampeni kwenye kampeni zangu kama mbunge, no cash no cotton.